Asante kwa kufuatilia habari zetu. Tuunge mkono kwa kushia kwa wengine. Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo sasa na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu mara tu zinapopakiwa hewani.
Lakini hapa na mimi kama mama nataka niwape wasichana ujasiri. Kwa nini unakubali kuudhalilisha mwili wako? Why? Kwa nini? Mhadhiri yuko pale, mkufunzi yuko pale, mwalimu yuko pale, analipwa mshahara na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akusaidie wewe. Wewe mwenyewe anza kwanza kuepuka rushwa hiyo kwa kuwa msikivu darasani, kwa kuwa mtulivu katika masomo yako na kujituma zaidi. Acha anasa, acha starehe. Hakuna njia mkato katika maisha. Ukitaka njia mkato ndio utakwenda hapo. Lakini elimu ya juu ni miaka 3, ni miaka 2 kwa diploma, 3 kwa degree. Sasa wewe utatembea na waziri wangapi mpaka umalize? Ukitoka hapo si umechakaa? Hata ukienda kuolewa unaolewa unakwenda kama nini? Unajua lazima wasichana wangu wajipende na wajitunze, wajihurumie wenyewe. Na wahadhiri na hawa wakufunzi nao wanaofuata watoto wa shule na wenyewe pia wajihurumie. Pengine ni wababa wa familia, wana watu wa wake zao wazuri na watoto wao. Kwa nini ukafedheke kwa watoto wa wadogo? Lakini wewe kila mwaka utakuwa unatembea na wasichana wangapi? Maana kila semester kuna mtihani. Kwa hiyo kila semester wewe una bachi ya wasichana unakwenda nao. Wewe utakuwa salama kweli? Mimi niseme tunahitaji kuelimishana sana katika hili. Lakini mwisho wa yote tumuogope Mungu. Katika kila jambo lazima tumuogope Mungu. Unapofanya yale matendo, hebu mwambie Mungu, nipe fahamu. Kwa nini nafanya hivi? Kwa mimi naamini tukifanya hayo tunaweza kufanikiwa. Tumtangulize Mungu kwenye kila jambo. Maana rushwa ni shetani. Niwaambieni, kiimani rushwa ni shetani. Biblia inakemea rushwa. Qur'ani ndio usiseme. Kwenye Suratul Bakara kwetu sisi ukisoma inakwambia madhara ya rushwa. Sasa wewe binadamu unafanyaje jambo ambalo litakupeleka jahannam? Afu unaenda kuomba rushwa ya ngono ambayo dakika 5 umemaliza, ukiondoka pale unasemaje? Asante. Puuzi mtupu.
Asante kwa kufuatilia habari zetu. Tuunge mkono kwa kushia kwa wengine. Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo sasa na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu mara tu zinapopakiwa hewani.